Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment yale yanayoendelea. Naam, kama unavyojua tuko katika jiji la Arusha, tuko katika jiji la Arusha, jiji la baridi, wanasema Geneva of Africa. Yani huku kiukweli ukija na sisi ni mara ya kwanza, na baada ya kufika tu kutoka Dar es Salaam tumevaa makoti makubwa na mazito. Kiukweli hali ya Arusha ni hali ya ubaridi wa kutosha kuliko sehemu yoyote hapa, tuseme hapa Tanzania. Na kiukweli Arusha kunapendeza, yani kiukweli ni jiji la kitalii haswa, yani wale waliosema Geneva of Africa hawakukosea. Sasa na Yanga na yenyewe imekuja huku ili kuweza kujiandaa na mchezo dhidi ya nani, ya Township Rollers. Na kama unavyojua Township Rollers kule Botswana, hali ya hewa wanasema inafanana sana sana na hali ya hewa ya jiji letu la Arusha, Geneva of Africa. Na leo hii tunaongelea, sio muda, mechi inachezwa ya Yanga dhidi ya AFC Leopard ya Kenya. Kama unavyojua hii ni mechi ya kimataifa ya kirafiki. Naam, leo hii tunavyoongelea timu zishaingia uwanjani na kocha mwenye Zaela tayari ashatangaza kikosi chake ambacho itakuwa safe first 11 kwa ajili ya kupambana na timu ya AFC Leopard. Naam, golini atakuwepo kama kawaida Metacha Mnata. Naam, wachezaji wengine aliyowataja kwa haraka haraka, mwingine atakuwa ni Kevin Patrick Yondani, leo atakuwepo. Naam, pia Ali Sonso naye miongoni mwa wachezaji ambao watakuwepo leo. Pia amewataja kina Isa Bigirimana, Patrice Sibomana, Sanne Urikob kwamba leo itakuwa ni furu mziki. Naam, maybe ni Kalengo na yeye leo atakuwepo. Naam, ukiachana na huyo Makame na Mohamed Makame wa kutoka Zanzibar na yeye pia atakuwepo leo. Naam, Balinya na yeye miongoni mwa mastraika wakali ambao leo wataongoza safu ya ushambuliaji ya Yanga versus AFC Leopard ya Kenya. Usahau kusubscribe.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.